Hali ya taharuki bado imetanda katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok baada ya mtu mmoja zaidi kuuawa mapema leo.
Naam, idadi ya waliofariki kufikia sasa ni watu wanne baada ya shamba la miwa kuteketezwa katika mpaka wa Nkararo-Enoreteet.
Naam, OCPD wa eneo la Transmara West Jamleck Ngaruiya amesema maafisa wa usalama kutoka vitengo tofauti wanaendelea kuwasaka wahusika katika eneo hilo la mpaka.
So the situation now at the moment, they are now regrouping and we are still on the ground monitoring the situation. The way they have told us, it started in 1956. So now it is almost for the last 68 years. And the issue is because of the two clans, the Syria clan and the Uasin Gishu clan. We are investigating where the firearms came from or who are in possession of the firearms, and we are not going to rest until the firearms have been surrendered.